Anafika CEO wa kampuni. Jina lake anaitwa Jun Lee. Ni mdogo kiumri, lakini ndiye mmiliki wa kampuni hili kubwa. Licha ya kuwa tajiri na mtanashati, Jun Lee hajawahi ruhusu kuguswa na mwanamke yeyote yule, isipokuwa secretary wake mrembo aitwaye Secretary Kim, ambaye humwandaa kabla ya kwenda kazini na ndiye anayejua ratiba zake za siku nzima, na ni kwa miaka 9 sasa amekuwa secretary wake. Basi leo kukawa na kikao cha kampuni na walikuwa wanajadili mambo mbalimbali yatakayolifanya kampuni lao liwe bora zaidi hapo Korea. Sasa kuna hesabu ya pesa, makadirio ya asset za kampuni ilikuwa inakadiriwa, lakini Jun Lee akawatajia jibu exactly bila kutumia calculator, kisha akawaambia kikao kimeisha na kuondoka. Yaani jamaa ni hatari pia upande wa mahesabu na anaheshimiwa vibaya mno. Sasa kila mahali anapoelekea huwa na Secretary Kim, na Secretary Kim anajua lugha za mataifa mbalimbali, hivyo huwa anaongea na wafanyabiashara wanaotaka kufanya business na Jun Lee. Leo akafika mahali hapa kukutana na wafanyabiashara fulani, na Secretary Kim alikuwa pembeni akimpa data mbalimbali. Basi akakutana na hao wafanyabiashara, kisha wakawa wanadiscuss na kukubaliana kuhusu kufanya biashara. Kwa mbali warembo wakamwona Jun Lee na kuanza kumsifia, maana jamaa ni bonge la HB. Jun Lee kuangalia pembeni akaona kitu, akaomba kutoka mara moja. Wale warembo wakawa wanajishaua wakijua anawafuata wao, lakini akawapita na kusogea pembeni. Kumbe alikuwa anataka kujiangalia kwenye kioo, yaani anajikubali sana. Secretary Kim akafika pale. Jun Lee akamuuliza, naonekanaje? Secretary Kim akamwambia, uko bomba. Mwamba anajikubali sana na pesa ipo, lakini hana mazoea na wanawake kabisa, isipokuwa secretary wake tu. Wanaporudi nyumbani, Jun Lee akamwambia, leo umefanya kazi nzuri, utachagua zawadi ipi unataka? Secretary Kim akamwambia ana jambo la kumwambia. Jun Lee akasema lisiwe suala la mapenzi, liwe la kikazi. Secretary Kim akamwambia unatakiwa kumwajiri secretary mwingine, nahitaji kuacha kazi. Jun Lee akamuuliza kwa nini imekuwa ghafla? Secretary Kim akamwambia nina sababu zangu binafsi. Jun Lee akamwambia sawa, haina shida, lakini hakusema hivi kutoka moyoni. Baadaye alipofika nyumbani alikosa kabisa usingizi, akawa haelewi kwa nini Secretary Kim anataka kuacha kazi baada ya kuwa naye kwa miaka 9. Sasa kesho asubuhi, mfanyakazi mmoja wa kampuni anakuja na umbea kwa wenzake. Sasa kwa jinsi wanavyopenda umbea,